Bosi aliyetulia, bosi ambaye anajua nini wanachama na mashabiki wa Yanga wanakihitaji, si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kinachokwenda kutengenezwa, tunakwenda kutengeneza uwanja wa kisasa ambao 2027 Mungu ajaliapo katika AFCON uwanja uende ukatumike aidha kwa mambo mawili, utumike kwa mashindano ya kimataifa au uende ukatumike kwa njia ya mazoezi, tuingize mapato makubwa ndani ya nini, ndani ya klabu. Bosi ana baya na ameshaichukua tenda, na ninavyomjua mimi GSM, e bwana, mimi nakupa yani hata miezi mitatu minne au mitano naokuja hapa mbele, uwanja utauona pale umeshasimama unamaliziwa maliziwa tu. GSM ana baya, anajua nini ambacho anakifanya. Lakini kwa hawa ndugu zetu wanachokwenda ukifanya na Mo wao na baba ambaye anataka Mo kwenda kumtengeneza akae pale, oya timu mnakwenda kuiuza na mikataba itakwenda kuwekwa. Yani akikubalika Mo, mkimkubalia kumweka Babra pale, atakwenda kuweka mkataba mkubwa sana. Yaani mkataba atakokwenda kuweka kwa pesa hizo ambazo anawasumbua sumbua nyinyi, e bana, anakwenda kuweka mkataba mgumu ambao nyinyi mtaonekana mmemkopesha yeye pesa.
Hivi tukiachana na huko upande wa Mo, upande wa Simba, turudi katika upande wenu mazima sasa. Tukiangalia mmesafiri, bado mpo njiani mnaelekea Morocco kumfuata FAR Rabat. Wanakwambia hapa kwenyewe nyumbani mlicheza naye ila lile goli kushinda la ugumu ugumu kidogo mlipambana, sasa huko nyumbani mtapaweza?
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, anayekwambia goli lilikuwa la ugumu ugumu, maana yake yeye katika uwanja wa nyumbani hajawahi kupata goli hata moja. Sio, umeelewa vizuri eh? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ukiona mtu anakwambia mkate huu ni mgumu, unaokula huu ni mgumu, maana yake yeye uwezo wa kununua ule mkate hana. Ndio kitu ambacho kinatokea mpaka sasa hivi. Mchambuzi yoyote akikwambia FAR Rabat amefungwa na Yanga kwa kubahatisha, yani kwa mbingile mbingile, maana yake ni kwamba yeye ni mshabiki wa Simba Sports Club ambaye hajui nini ambacho anakifanya. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo sisi kwetu slogan yetu hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sisi tunakwenda FAR Rabat Morocco tukiwa na option mbili tu. Option ya kwanza ni kuhakikisha kwa uwezo wa Allah kuchukua pointi tatu. Lakini option ya pili, tukishindwa kuchukua pointi tatu, basi sisi tuchukue sare ambayo baadaye katika ile head to head itakuja kutubeba kama tutakuja kuimaliza vizuri na wenzetu ambao tunakwenda kucheza nao. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza kitu kimoja tu kwamba pointi tatu ni muhimu. Tukikosa pointi tatu sisi tunakwenda kuchukua draw ambayo ni lazima kwetu tuibebe. Yaani mzigo nani, punda afe mzigo ufike. Pointi tatu muhimu. Tukikosa pointi tatu tunachukua pointi moja kwa magoli ya aina yoyote, iwe goli 100 100, goli 20 20, tusifungane. Draw kwetu ni muhimu sana na ina faida kwetu. Lakini kwa upande wa FAR Rabat anaingia na tukio ni hili, yeye anahitaji pointi tatu tu Bas, yani ndizo ambazo kwenye head to head tutakapokuja kukutana wenyewe head to head hiyo ije mbebe.
Bas.
Lakini sisi tuna option mbili, naamini kwa ubora wa Dar es Salaam Young Africans, akina Allan Okello, akina Depo, akina Domaro, akina Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome na wengine, na ndugu yetu nimesikia naye amesafiri. Umepata hiyo habari? Clement Mzize. Umeelewa vizuri? Naye amesafiri, Clementino naye amesafiri. Kwa hiyo iwe isiwe, jeshi limekwenda vitani na tunaamini kabisa Tanzania inakwenda kupeperusha bendera vizuri ndani ya mji wa Morocco. Tunachukua pointi tatu, tunarudi zetu nyumbani, tunaenda kumalizana na ndugu zetu. Habari imeisha hapo.
Wanakwambia wanaicheza hiyo mechi.
Ipi?
Hiyo ya kwenu wanaicheza.
Kaka, hakuna uchawi unaopanda ndege hata siku moja, asikudanganye mtu yoyote, na hakuna uchawi unaovuka meli hata siku moja, unaovuka bahari. Hakuna uchawi wa namna hiyo. Hakuna. Yaani ukitaka kuwaroga Yanga sasa hivi nenda kambini kwao uanze kumshika mchezaji mmoja mmoja, utaweza wapi? Nauli nani atakayetoa nauli ya kwenda kule? Wana hela sasa hivi?
Hapo kuna jasusi.
Yupi? Jasusi wa upande wa Simba. Yaani sisi ndo tuna jasusi la kimataifa ambalo linatupa taarifa zote kutoka Simba Sports Club kutuletea Dar es Salaam Young Africans. Taarifa zote sisi tunazo, lakini kwa wao kumtengeneza jasusi, kwanza pesa hawana, sifa ya kugundua kwamba huyu anafaa kuwa jasusi, uwezo huo pia kumchunguza mtu hawana. Kwa hiyo kiufupi mimi niseme kitu kimoja, Simba mpaka sasa hivi wamerambia pua. Simba mashabiki wao na waona kama vile tunasema msungo.
Msungo ndo nini hiyo?
Msungo maana yake ni mwanamke ambaye hajafundwa au ni mwanamume ambaye hajaingia jandoni, ndo anaitwa Msungo. Ndio ninavyoona mashabiki wa Simba. Yaani maana yake ni nini? Wanakuwa na kelele nyingi. Sawa, ni sawa sana mtu ambaye tuchukue kitu kimoja. Mtu ana mkewe. Mwanamke anaongea maneno machache lakini mwanamume anaongea maneno mengi, yani hayaishi. Huyo ndo tunamuita mwanamume msungo. Umeelewa? Yani kwamba yeye ananongwa mno. Kwa hiyo mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi maskini ya Mungu hawajui nini ambacho wanakitaka. Wewe jaribu kuwahoji akina Mandala akina nani, ukikutana nao muhoji tu, kwani nyinyi Simba mnahitaji kitu gani kwenye uongozi wenu? Hawajui wanachokitaka. Kwa hiyo hao mimi naona kama msungo. Kwa hiyo kiufupi niwaambie kitu kimoja, ni mashabiki ambao hawajui nini ambacho wanakitaka, hawajui wanataka kufanya nini kwa uongozi wao, hawaelewi nani atoke nani aingie. Lakini kwa ndugu yetu mzee wetu Mangungu, babu yetu, mimi niwaambie mashabiki wa Simba, mkimtoa huyo mmepoteza thawabu ambayo hamtoweza kuja kuipata katika maisha yenu. Wakimtoa Mangungu hatoweza kuipata dhahabu ambayo yani hawawezi. Yani kiufupi Mangungu kinachomkosti kuto kusimama hadharani na kumtaja Mo moja kwa moja kwamba ndo anaharibu timu. Hilo ndo tatizo lake. Lakini kama angekuwa na uwezo wa kusimama hadharani na kusema jamani, haya yote ambayo mimi nafanya naamua kukaa kimya na nini kwa sababu hapa juu kuna bosi, bosi ndo anatuvuruga. Akiweza kufanya hilo hapo, mimi nakuhakikishia iswea Simba wote watafunguka na watajua tatizo liko wapi.
La mwisho la kumalizia sasa, la kuambia Simba wafanye kitu gani timu yao bora. La mwisho la kumalizia.
Mimi niwaambie Simba Sports Club, cha msingi kwanza ni kuandaa kutengeneza management bora ambayo itawapeleka katika mji wa ahadi. Watafaidi matunda kama sisi tunavyofaidi matunda kutoka kwa Engineer Hersi. Lakini pia migogoro yao, mimi niwaambie tu kweli, kama wanataka kutatua migogoro, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika yupo ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa nini wasimshirikishe migogoro yao ikaisha? Wamshirikishe Engineer Hersi Said amalize matatizo yao. Kama Mo hawamtaki Engineer Hersi atamtoa Mo, kama Mangungu hawamtaki Engineer Hersi atatoa amri, atatoka Mangungu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo matatizo yao yote yote yanawasumbua wampelekee mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said. Ndio kazi yake ambayo amewekwa. Asante sana.
Umfuate.
Wamfuate. Kama wanashindwa muandikie barua, kama wanashindwa mpigie simu, kama hawawezi kuja pale klabuni basi wamfuate nyumbani kwake wakamwambie tu, bwana brother samani, sisi ni wakubwa kwako, tunakuomba bwana 1 2 3. Wasimpigie hata magoti, injinia mambo haya hayataki. Tumezidiwa bwana, tunaomba tufanyie 1 2 3. Hilo ni jambo ambalo linawezekana na uwezo huo upo injinia, kitu kama hicho hapo ni kitu kidogo tu. Lakini pia watengeneze idara ya mashabiki na wanachama ambayo itakuja kuwasaidia. Kiufupi, mimi nilishawahi kuzungumza siku moja nafikiri kwenye media yako hii. Ndugu yetu Ibrahim Samuel, kama wakimuhitaji walete ofa mezani. Sawa, walete ofa mezani, walete bilioni 15 katika bilioni 20 ya Mo tunawaachia 5 ili waendeshe timu yao, lakini bilioni 15 tutawapa ndugu yetu Ibrahim Samuel ambaye ana uzoefu mkubwa wa kuwaunganisha mashabiki na wanachama na uongozi kuongea lugha moja. Wakimpata huyo hapo, nafikiri mambo yatakuwa mazuri. Wakishindwa kabisa, basi waendelee kumng'ang'ania, waende kwa Engineer Hersi au atafutie mtu ambaye anafanana kidogo na ndugu yetu Ibrahim Samuel. Naam. Asante sana ndugu yangu.